Mtoro TV.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo la kuumbwa sisi wana Adam, kama anavyotueleza katika Suratul Jinni aya 56, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo la kuwaumba waniabudu mimi, kwa maana umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya hutuba ya leo, fadilatu sunnati shahri Shaaban, mabora, ubora na fadhila unaopatikana katika kufunga sunna ya mwezi huu wa Shaaban, katika kuufunga mwezi huu wa Shaaban. Kama tunavyoelewa kwamba tumeshaingia katika mwezi wa Shaaban, na mwezi huu wa Shaaban ni sunna kufunga kama vile ilivyokuwa sunna kufunga mwezi wa Rajab, Dhulqaada na Dhulhijja. Pia vile vile mwezi huu wa Shaaban ni sunna, kuna sunna kufunga ndani ya mwezi huu. Lakini tukiwanukuu wanazuoni katika kuelezea kimukhtasari mwezi huu, wanatueleza kwamba mwezi wa Shaaban huwa shahru thaminu fi shuhuri lislamia. Huu mwezi wa Shaaban katika kalenda za miezi ya Kiislamu ni mwezi wa 8. Ina maana mwezi wa Ramadhani utakuwa mwezi wa 10, mwezi wa Shaaban utakuwa mwezi wa Shawwal utakuwa mwezi wa 11, mwezi wa huo Shaabani mwezi wa 8, mwezi wa Ramadhani utakuwa mwezi wa 9, na mwezi wa Shawwal mwezi wa 10, mwezi wa Dhulqaada mfungo pili utakuwa mwezi wa 11, na Dhulhijja mwezi wa 12 ndio mwezi wa mwisho katika miezi 12, ambapo mwezi wa Muharram mwezi wa 4 ndio mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi huu anatuambia huwa shahru thamin fi shuhuri lislamia, mwezi wa 8 katika kalenda za miezi ya Kiislamu. Wa urifa bihadha alismi nahwa 412 am miladia. Mwezi huu ulitambulikwa kwa jina la Shaaban Tangu katika miaka ya 412 miladia, kabla ya kuzaliwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fi ahadi Kilabin ibn Murra jaddi al-khamis linnabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Kilab ibn Murra, babu watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasummiya Shaaban min tashaubi alqabaili wa tafarruqiha lilghara au litalabil miyah. Na mwezi huu wa Shaaban umeitwa Shaaban min tashaubi alqabail, kutokana na kusambaa sambaa makabila, kutawanyika tawanyika makabila, lilghara, kwa ajili ya mashambulianaji, au litalabil miyah, au kwa ajili ya kutafuta maji. Kawaida ya Waarabu walikuwa na tabia ya kupigana pigana mara kwa mara, lakini walizuilika kupigana katika miezi mitukufu ikiwemo mwezi wa Rajab, mwezi wa mfungo 10. Kwa hiyo unapoingia mwezi wa Shaabani, wametoka katika mwezi walishafungwa na mapigano, wanaingia katika mwezi wa uhuru. Sasa wanapigana katika mwezi huu wa Shaabani. Ile hali ya kukimbia kimbia, huyu anakimbilia kule, huyu anakimbilia kule, kukwepa au kuyaendea mapigano, hali ile inaitwa tashaub, kusambaa sambaa. Kwa vile tukio lile lilitokea katika kipindi hiki, basi na ule mwezi wenyewe unaoitwa Shaaban, maana kusambaa sambaa, au litalabil miyah, au walikuwa wanasambaa sambaa kwa ajili ya kutafuta maji. Kipindi hiki kwao kilikuwa kikame, kipindi cha hali ngumu ya maji. Basi katika hali ya kusambaa sambaa huku na kule na vyombo vyao vya maji, ukaitwa tashaub, kusambaa sambaa, ndio ukaitwa Shaaban. Lakini tukirudi katika lengo la hutuba yetu kwamba usuna wa kufunga katika mwezi huu, wanazuoni wamegawa funga za sunna za muakkad katika mafungu makuu matatu. Kuna funga ya faradh ya lazima kama vile Ramadhan au nadhiri au kafara, hizi ni lazima kufunga. Lakini kuna funga za sunna. Funga za sunna zimegawiwa katika mafungu makuu matatu. Fungu la kwanza wanasema ma yatakarraru bitakarruril asabii, zipo funga za sunna zinazojirudia rudia kwa sababu ya kujirudia mawiki. Katika kila wiki moja, ndani ya wiki hiyo kuna sunna maalumu, kuna masiku maalumu kufunga. Miongoni mwa masiku hayo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia siku ya Jumatatu anasema dhaka yaumun wulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu, siku ya Jumatatu ndiyo siku ambayo mimi nilizaliwa, lakini pia vile vile nilipewa utume. Nafunga kuadhimisha matukio haya mawili makubwa. Bi Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullahi yataharra sauma yaumil ithnaini wa yaumil khamis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu sana kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Alafu anasema tu'radul a'malu yawmal ithnaini wa yawmal khamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, upelekwa matendo ya mwanadamu katika wiki siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Sasa napenda yapelekwe matendo yangu nikiwa nimefunga. Funga hizi ma yatakarraru bitakarruri alasabi ni zile ambazo zinazojirudia rudia kwa sababu ya kujirudia mawiki. Kigawanyo cha pili, ma yatakarraru bitakarruri shuhur, zipo funga za sunna zinakuja kwa sababu ya kuja miezi. Kila mwezi ukija, ndani ya mwezi kuna masiku maalumu sunna kufunga. Miongoni mwa masiku hayo ayyamul bid, masiku meupe. Masiku meupe ni mwezi 13 katika kila mwezi, na mwezi 14 katika kila mwezi, na mwezi 15 katika kila mwezi, mwezi wa Kamaria, mwezi wa Kiislamu. Masiku haya yanaitwa ayyamul bid, sunna kufunga ndani ya masiku haya. Abu Darda sahabiyun jalil wa faqihun wa qadhin, Abu Darda ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ansari, tena mtu wa fiqhi, alikuwa kadhi, lakini pia vivyo ni katika waelezaji wa hadithi. Anasema auswani khalili bi thalathin lan ad'ahunna hatta amut, bisawmi thalathati ayamin min kulli shahrin wa bisalati dhuha wa bi alla anama hatta utir. Amenihusia Khalili, anakusudia amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam nifanye mambo matatu. Mambo hayo sitakiwi kuyaacha mpaka nife. Akaanza kuyahesabu, akasema bi thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga masiku matatu katika kila mwezi, ndo haya masiku ayyamul bid. Wa bisalati dhuha, lakini jambo la pili kuswali salatu dhuha, swala inayopatikana muda wa mchana kati, baada kuanzia muda wa saa mbili mbili mpaka saa tano tano hivi, salatu dhuha. Wa bi alla anama hatta utir, na nisilale mpaka niswali salatul witri. Mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia haya. Miongoni mwa hayo kufunga masiku matatu katika kila mwezi, ayyamul bid. Funga hii ni katika funga ambayo inajirudia rudia katika kila mwezi. Kigawanyo cha tatu, wama yatakarraru bitakarruri sinin, zile funga ambazo zinajirudia kwa ajili ya kujirudia miaka. Katika kila mwaka, ndani ya mwaka huo kuna masiku au miezi maalumu sunna kufunga, funga ya muakkad. Miongoni mwa sunna hizo zipo nyingi sana, kama yaumu Arafa, siku ya Arafa, Tasua mwezi 9 mfungo 4, Ashura mwezi 10 mfungo 4, Shawwal situ Shawwal masiku 6 mfungo mosi. Yale huwa yanajirudia katika kila mwaka. Pia vile vile al-ashhurul hurumu, miezi mitukufu. Miezi mitukufu minne, sunna ya muakkad kufunga katika miezi ile. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Katika Qur'ani haijatajwa moja kwa moja, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi hii ameitaja moja kwa moja, akasema Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, akautaja Rajab mwezi wa mfungo 10. Kwa hiyo katika miezi hiyo mwezi wa Shaaban, miezi mitukufu hiyo, mwezi wa Shaaban sio katika miezi mitukufu, lakini mwezi wa Shaaban ni suna ya muakadi kufunga katika mwezi huu, ingawa si katika miezi mitukufu, bal iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakithirisha kufunga sana katika mwezi huu, hata yakada yastakmiluhu, mpaka alikuwa anakaribia kukamilisha mwezi wa Shaabani katika kufunga. Bi Aisha anasimulia anasema, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadhana wa ma raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Shaaban. Ma raaitu Rasulallah, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu, amekamilisha kuufunga mwezi wote, illa Ramadhana, isipokuwa mwezi wa Ramadhani alikamilisha wote katika kufunga. Wa ma raaituhu fi shahrin, na sijapatapo kumuona Mtume katika mwezi wowote, akthara minhu siyaman, amekithirisha sana katika mwezi wa kufunga, fi Shaabana, kuliko ni mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Ramadhan alikuwa anakamilisha katika kufunga, mwezi wa Shaaban alikuwa anazidisha sana katika kufunga. Ina maana alikuwa aumalizi mwezi wote wa Shaabani. Alionekanikwa akimaliza kufunga mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhani tu katika kufunga, lakini katika miezi mingine Hakuonekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza mwezi wote katika kufunga, isipokuwa mwezi wa Shaabani alionekanikwa akifunga zaidi kulikoni miezi mingine yoyote. Maraaitu rasulallahi istakmala siyami shahrin qattu, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha kufunga mwezi wowote ila Ramadhana, isipokuwa mwezi wa Ramadhani ndiyo alikuwa anakamilisha. Wa maraaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Shaban, na wala sijapatapo kumuona katika mwezi wowote amezidisha zaidi kufunga katika mwezi huo isipokuwa mwezi wa Shaban. Fadhila za kufunga sunna katika mwezi huu wa Shaban. Waislamu, sisi ndio Waislamu wenyewe na sisi ndio tunayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuyachukue maneno haya kutoka kwa kipenzi cha umma huu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyafuatilia kwa vitendo na sio kwa kuyafuatilia kwa kusikia na kufahamu tu. Tuyafanye kwa vitendo mambo yote ambayo tunayotakiwa kufanya na aliyotuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fadhila za kufunga mwezi huu wa Shaaban. Sambamba na hutuba yetu Waislamu, tukumbushane jambo moja muhimu sana katika funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani lazima kufunga, sio khiari, sio sunna, lazima kufunga. Ina maana kila Muislamu anatakiwa afunge Ramadhani, lakini inawezekana kuna baadhi ya watu wakawa wana udhuru kutokufunga kwa muda katika mwezi wa Ramadhani. Tunakumbushana, kama ilitokea haujafunga kwa udhuru miongoni mwa nyudhuru mbalimbali katika mwaka uliopita funga ya Ramadhani, na ikahitajika ulipe katika funga yako hiyo, lakini mpaka sasa bado haujalipa, tunakumbushana, fanya juhudi ulipe, kwani mwezi huu ndo tunaenda katika mwezi wa Ramadhani sasa. Na kama ikitokea haujalipa na hali ya kuwa ulikuwa una fursa ya kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine wa mwaka huu, utakuwa una dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijisahau, tunakumbushana hili kwa sababu inatokeaga hivyo, watu wanafika mpaka katika mwezi wa Shaabani huu, mwezi 15, 20, alafu mtu anakuuliza swali, mimi nilikuwa sijafunga karibuni siku 20 zilizopita mwaka jana, tumebakisha siku 10 ili tuingie Ramadhani, hukumu yake inakuwaje? Tunakumbushana Waislamu tufunge, tupo mwanzoni kabisa mwezi wa Shaabani. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, man farrata fi siyami shahri Ramadhan hatta adrakahu Ramadhanu akhar falyasum hadha alladhi adrakahu walyasum ma fatahu wa yut'im ma kulli yawmin miskinan. Man farrata fi siyami shahri Ramadhan, man farrata fi shahri Ramadhan, mwenye kufanya uzembe kutokulipa mwezi wa Ramadhani uliopita, Ibn Abbas anasema hata adrakahu Ramadhanu akharu, mpaka ikamdiriki Ramadhani nyingine, na hali ya kuwa hili hajafunga ikamdiriki nyingine, hukumu yake falyasum hadha alladhi adrakahu, inatakiwa afunge kwanza Ramadhani hii ya leo aliyokuwa nayo, Thumma liyasum ma fatahu, kisha afunge Ramadhani ile iliyompita baada ya kuisha Ramadhani aliyokuwa nayo. Lakini wayut'im, pamoja na kufunga kulipa, anatakiwa atoe fidia, alishize ma kulli yaumin miskinan, kila siku moja anayoilipa amlishe maskini mmoja. Maana yake atoe kibaba cha nafaka, atoe kibaba cha chakula cha maeneo hayo, chakula ambacho kinapendwa sana maeneo hayo, kibaba kimoja. Ina maana kama ulikuwa unadaiwa siku 30 utoe vibaba 30. Kama ulikuwa unadaiwa siku 20 utoe vibaba 20. Falyasum hadha alladhi falyasum, afunge kwanza, wayut'im ma'a kulli yaumin miskinan, na alishize kwa kila siku moja, pamoja na kufunga kwake kulipa, amlishe maskini, maanake atoe kibaba cha chakula kinacholika katika muda huo. Kwa hiyo tunakumbushana hususan sana sana akina mama, kwa sababu wao haupiti mwezi lazima wanafungulia. Wengine wanafanya uzembe, wanasema kesho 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 nitalipa, wanajisahau kabisa. Ukishajisahau hukumu yako ndiyo hii. Lakini pamoja unafanya hukumu hiyo, isiwe kama ndiyo ni mchezo, kwa sababu ushafanya hukumu. La, utakuwa unajiharibia, unapata dhambi. Pimia kama ikitokea umefariki kabla ya kufanya matendo ya kulipa na kutoa fidia, utakuwa unadaiwa kwa sababu umefanya uzembe ya kuto kuharakisha kulipa kitu ambacho unachohitajika kulipa kwa haraka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi mashariqil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.
Hii ni Mtoro TV.